Karibu mtazamaji wa Thinkers TV. Hii ni Thinkers Update inayoletwa na mimi Mwikalo Omari kujua mambo kadha wa kadha. Lakini kubwa zaidi leo tunaingia mtaani kujua ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo wapangaji pamoja baba mwenye nyumba ama mama mwenye nyumba. Je, kipi bora kati ya kukaa na baba mwenye nyumba ama mama mwenye nyumba? Tutasikia mengi sana mtaani. Baki na mimi Mwikalo Omari, nyuma ya kamera ni Chris Kiondo.
Wapangaji kiukweli kuna changamoto zinazotokea. Changamoto zaidi kwanza kwenye nyumba za kupanga. Cha kwanza ni kwenye maji, umeme, usafi. Hivyo vitu lazima vitakuletea tabu tu. Na mara nyingi tu yani kuseme kwa wapangaji ambao hawana tabu. Wapangaji aje msichana peke yake au aje mwanamume peke yake. Lakini hawa watu wawili wakija pamoja na familia kwa kweli ni mtihani. Kwa hiyo yani inabidi tu wote mvumiliane kiukweli.
Kiupande wa mwanaume huwa inakuwaje katika swala la usafi?
Swala la usafi wanaume huwa wanatoa shilingi 5,000.
Natoa shilingi 5,000.
Kwa mwezi. Kwa hiyo yeye hashughuliki tena na usafi. Kwa mimi nachukua shilingi 5,000 fanyia usafi.
Usafi unafanya mama mwenye nyumba.
Namfanyia, haina shida.
Hiyo ni hatari. Kitu chingine bwana, kukaa na baba mwenye nyumba ama mama mwenye nyumba katika nyumba, kipi bora au wasiwepo wote?
Ni bora wasiwepo wote.
Kwa nini wewe kwa upande wako?
Kwa sababu kama hawapo wakiwepo wote, baba mwenye nyumba ana sheria zake, mama mwenye nyumba naye ana sheria zake. Kwa sababu baba anatoka asubuhi, nitabaki mimi. Kwa mimi nitakapolipeleka kwa baba kule itakuwa shida.
Mama mwenye nyumba nini wewe?
Si ndio hapo? Mimi mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba una sheria ngumu wewe.
Sheria zangu mimi nyepesi tu, tukielewana mbona udakati.
Una sheria ngumu wewe. Kwako nini hapa?
Mimi hapa kwangu.
Hebu tupe sheria zako mbili tatu.
Mimi sheria zangu ni usafi. Na hata kwenye mkataba naandika usafi lazima.
Wapangaji ambao watoto wao watundu wanakwangua kwangua hizi rangi hizi ukutani hizi.
Hao siwataki. Hapa nina mmoja tu tena, huyu hapa karibu mwanae anaanza kuandika andika ukuta atahama.
Yuko wapi huyo?
Yuko ndani kalala hapo.
Atahama na ataondoka.
Atahama. Ataondoka.
Kuna wasee wengine wanataka urudi saa 5 za usiku, saa 6 za usiku.
Jamani,
Vipi huo mpango?
mimi na kila mtu ana funguo yake hapa. Rudi saa 10, rudi saa 11, rudi saa 9 ni wewe. Ila ukisahau funguo bwana utaruka hapo juu. Sifungue.
Na vipi wakipitisha pitisha, kibadilisha badilisha, leo kamleta mweupe, leo kamleta wa rangi hii.
Mimi hiyo yani mimi hiyo hainihusu. Lete mweupe, lete Mwarabu, lete sijui kutoka wapi ni wewe.
Hiyo haina noma.
Siku mtakaopigana bwana, timbwili utalimaza peke yako, sitokage ndani.
Usikii vijembe vijembe, maana wapangaji wana vijembe wenyewe kwa wenyewe, wanapigana vijembe au?
Mimi watamaliza na wao.
Mbona pigwa vijembe nyumba mwenye nyumba au kaimeona taarabu?
Mimi akiweka tarabu na mimi naweka kwangu.
Mimi naona yani kwangu mimi bora kutokuwa na baba mwenye nyumba wala mama mwenye nyumba, kwa sababu kuna baba mwenye nyumba ana tabu na mama mwenye nyumba ana tabu, umeona. Alafu pia kuna wapangaji wengine pia wana tabu. Kwa hiyo kutokuwa na baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba ni vizuri zaidi, umeona, kwa sababu mama mwenye nyumba ana tabu, baba mwenye nyumba ana tabu. Kwa hiyo wakiishi wapangaji kama wapangaji ni bora zaidi. Mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba atakuja kutembelea mazingira ya nyumba yake, kwamba nyumba yangu iko vipi, hapa hapako sawa, jamani, hapa hapako sawa, takiwa parekebishe. Kama ni hela watu watachanga warekebishe, kama inamuhusu yeye atarekebisha yeye.
Za kupanga, kwanza tuanze na madalali. Dalali atakupeleka kwenye nyumba, ajua fika nyumba ina ngoti, lakini akupeleka hivyo hivyo ili wende maana yeye dalali anakula na yule mama mwenye na yule mwenye nyumba. Akupeleka leo, kesho ukitoka achukuliwa mwingine apelekwa, ukitoka ili naye apata cha kwake. La kwanza ni hilo, dalali wanatuumiza. Kwa sababu dalali anajua fika kwamba ile nyumba haifai, lakini lazima akupeleke ili naye apate chake. Jambo la kwanza. La pili, wenye nyumba wana shida. Mwenye nyumba utakwenda kwake vizuri vizuri, humjui. Kwa siku mbili tu pale wamjua. Kuhusu swala la kodi, yeye kama umepanga pale, yeye anategemea pale pale kwamba yeye ndo ale pale pale. Leo kesho akwambia naomba 2000 tutakatana kwenye kodi. Hapo shatoa kodi ya miezi 6, ataka 2000 tutakatana kwenye kodi. Kesho kutwa umepita uono hana 100, mtaka 1000 anunua uono, tutakatana mpaka ikafika ile siku ya kodi, bwana hujaitoa ile kodi, mwaminyana. La kwanza.
Changamoto ni zipi ambazo unadhani kwamba wapangaji wengi hawadumu katika nyumba za kupanga?
Kero za wenye nyumba, wenye nyumba wana kero sana.
Yaani wana shida, alafu nyumba zao ni mbaya wala hata hazieleweki. Lakini wewe utaenda kupanga nyumba ukaingia chooni, omba Mungu. Hapo umeingia chooni. Nyumba ya kupanga ukiangalia humo ndani haifai hata. Umetoa kodi miezi 6 ni 100,000. Miezi 6 ni 600,000. Haya 600,000 hiyo uende ukapangisha chumba ukuta haufai. Hata kukupakia rangi basi ile 100,000 basi napanga nakupakia rangi mpanga. Hata akiingia aone nyumba yaeleweka. Lakini leo hii wewe mpangaji aingia nyumba hata haifai. Ukuta wa choo pia una nafuu. Lakini wewe waingia hivyo hivyo kwa sababu una shida. Eh? Lakini sasa wenye nyumba wana tabu. Ile hela waona kama ni nyingi, lakini hela siku zote haijai. Nyumba wengi ni wanga kwa sababu ukisema kwamba watilia itikadi hiyo kwamba kuna sijui ukikaa ndege kapita nikizaazaa, nyumba zote utazimaliza Tanga hii kwa sababu wenye nyumba wengi wanga. Lakini bwana, kwa swala la umeme na maji walipa bili vizuri kabisa siku ikifika, lakini yeye mwenye nyumba hatoi hela yote.
Na mama mwenye nyumba akiwepo pale na baba mwenye nyumba, inawezekana mama mwenye nyumba akawa anakuchukia kwa hili na hili, kwa tabia zetu za kibinadamu, basi akaamua kupeleka chonjo kwa baba mwenye nyumba. Basi baba mwenye nyumba kwa sababu anamsikiliza mama mwenye nyumba, basi wewe utakuwa unaishi kwa tabutabu sana.
Ushauri wako ni upi kwa watu ambao wanaishi na baba mwenye nyumba ama mama mwenye nyumba?
Ushauri wangu ni kuwa wawe ukiwa ukiingia kwenye target za baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, basi lazima ukubali kuto kukubaliana
Kupandishwa kwa kodi huwa inatokana na tamaa za mwenye nyumba ama ni vipi?
kutokana na hali ya maisha inavyozidi kuwa
Kwa wao wanapandisha kodi.
na vifaa vya ujenzi vinakuwa ni ghali, mambo mengi.
Wewe unadhani hili kwa nini serikali isiingilie kati kupandishwa kwa kodi?
Lilikuwepo zamani enzi ya Mwalimu Nyerere, lakini sasa hivi kwa sababu ni soko huru, tunaona kuwa kila mtu sasa hivi anafanya biashara jinsi anavyotaka yeye.
Kwa sababu mama mwenye nyumba wawili inaweza ukawa muda anaotaka yeye, umeona, ni tofauti na ambao jinsi unavyofanya mishemishe zako, umeona bwana. Kama ametaka urudi saa 3, umeona, na nategemea kama kazi zetu kama hizi za bodaboda, kuhangaika usiku na mchana, umeona, kutafuta riziki, sababu unapotegemea yeye mwenyewe pia kwamba itakapofika mwisho wa mwezi naye atahitaji mshahara wake, au sio bwana? Kwa hiyo tunahangaika kutafuta riziki kwa siku na mchana, umeona. Kwa hiyo anapotaka muda yeye wa kurudi nyumbani, ikiwa mimi niko kwenye mihangaiko, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ukirudi nyumbani yeye anakupa kwamba bana, mwezi huu utabidi uondoke, umeona, kutokana na kuchelewa kurudi, na si mila zetu haziko hivyo, umeona bwana.
Mimi naamini pale magetoni umepanga na uko mena alone, au sio?
Niko mimi alone mwenyewe kwa sababu sina demu, sina mtu yoyote, naishi mwenyewe mwenyewe, yani kigeto geto.
Changamoto za usafi ni vipi? Unapiga deki?
Hadi kawaida.
Waga siku zote napenda kusema usiowategemea wanaweza kuwa usivyotegemea kuliko hao wanaowategemea. Tunahitimisha hivi na umeweza kusikia mengi sana mtaani kuhusiana na mshiki mshiki katika nyumba za kupanga. Mimi ni Mwikalo Omari, nyuma ya kamera ni Chris Kiondo na hii ni Thinkers TV.